Shalom, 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 child of God. Hii ni wiki maalum sana, ambayo ni wiki maalum ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kupiga na kuangusha ngome na mateso yote yanayokutesa, matatizo yote sugu yanayokutesa kwa ajili ya mtu fulani. Mateso unayopitia leo ni kwa sababu ya mababu zako. Mateso unayopitia leo ni kwa sababu ya baba yako. Mateso unayopitia leo ni kwa sababu ya mtu fulani. Matatizo unayopitia leo ni kwa sababu ya watu waliokufa fulani fulani. Angalia, si ajabu sana. Hii ni wiki muhimu sana kwa ajili ya kuvunja mipaka, mipaka ulio nayo, mipaka. Kwa nini hakuna mvua kwenye biashara yako? Kwa nini hakuna mvua kwenye anga lako? Kwa nini hakuna mvua? Hakuna mvua kwenye eneo lako nzuri? Ni kwa sababu kuna nguvu iliyojificha. Kuna nguvu iliyojificha. Kuna falme zilizojificha ambazo ni mpaka uzifichue. Kwa hiyo ni wiki ya kufichua na kuenda kuangamiza na kuzifichua siri zilizojificha, matatizo sugu yaliyojificha ambayo ndio yanayokuzuia. Angalia sana, kuna mateso unayopitia, unahangaika, unahangaika, unahangaika. Tatizo ni kwa sababu ya watu fulani waliopita. Tatizo ni kwa sababu ya watu waliokutangulia. Angalia, si ajabu sana. Mpendwa Sauli, ukisoma kile kitabu cha Samuel sura ya 21 mstari wa kwanza na kuendelea, tutajifunza siri kubwa sana. Kipindi cha Daudi anakuja kutawala, nini kilitokea? Njaa, miaka 3 njaa, watu wanateseka, watu wanalia miaka 3 mfululizo, hakuna mvua. Na jambo la ajabu sana, Daudi anakuja kutafuta suluhisho. Biblia inasema kwamba Mungu anamwambia ni kwa sababu ya Sauli. Kwa hiyo matatizo, mizigo ulionayo ni kwa sababu ya mtu fulani, sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hiyo unafanya kubeba mizigo ya watu. Angalia, si ajabu sana. Nini kinachotokea? Kinachotokea, watu watabaki kumlaumu Daudi, watu watabaki kulaumu hali iliyopo. Acha kulaumu hali iliyopo, tafuta chanzo kilichosababisha hali iliyopo iwe kama ilivyo. Acha kulaumu uchumi, usilaumu kwamba huna pesa. Anza kutafuta vyanzo. Kuna vyanzo katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu aliyesababisha aliyepita. Kwa hiyo watu wanamlaumu Daudi, watu wanamlaumu Daudi, watu wanalaumu kipindi cha ufalme, utawala wa Daudi. Lakini Daudi hahusiki kwenye tatizo, ni kwa sababu ya Sauli, na Sauli alishakufa. Kwa hiyo matatizo leo ulionayo, tatizo leo ulionalo na matatizo unayopitia ni kwa sababu ya watu waliopita. Kwa hiyo acha kulaumu hali halisi. Watu wanakulaumu, watu wanasema mtu fulani yuko vibaya, watu wanasema uchumi uko vibaya, si vitu fulani havivyo vibaya, vivyo vibaya. Tafuta vyanzo katika ulimwengu wa roho, shughulikia vyanzo. Daudi alienda mbele za Mungu. Soma ile sura ya 21 utapata vizuri. Alienda mbele za Mungu kutafuta usuluhisho. Mungu anamwambia ni kwa sababu ya damu ya Sauli ya Gibeoni. Kwa hiyo inabidi alitafuta usuluhisho na kuenda kwa Gibeoni. Kwa hiyo kuna siri za ajabu sana. Kuna matatizo ili yatatue, lazima ufikiri zaidi na kukaa chini na kushughulika katika vita kubwa ili utatue usuluhisho matatizo. Kwa hiyo watu watakulaumu, acha kuwalaumu, utalaumu hadi serikali, utalaumu hadi watu mbalimbali, utalaumu hadi wanasiasa, utalaumu hadi viongozi. Tafuta vyanzo. Mpendwa, tafuta vyanzo, tafuta vyanzo. Leo hii ni wiki, jiunganishe na wiki hii kubwa ya kwenda kufichua na kuua kila vyanzo katika ulimwengu wa roho vilivyosababisha na kufichua na kuua. Lazima ufichue. Unajua huwezi ukaua usichokijua. Kwa hiyo lazima kwanza tufichue ndio tuue. God bless you.